Siku ya Sabato haikustahili ubebe sindano. You cannot carry a pin. Why? Pin ni chuma, na chuma, unapobeba chuma ni kazi. Kwa hivyo kitu chochote ambacho ni chuma the size of a pin hauwezi ibeba siku ya Sabato. Now, mumebeba machuma. God is good. Ikiwa uko na pete ni chuma, ikiwa uko na mindira ni chuma, ikiwa umebeba simu. Kwa hivyo tungefuata sheria za Kiyahudi, si wengi wetu hatungekuwa katika madhabahu. Again, sheria ya mwisho, siku ya Sabato hauwezi kwenda more than 1 kilometer. A distance of more than 1 kilometer, that is energy. Umevunja Sabato. Wengine leo, Mungu ni mwema. Kwa hivyo hizi sheria zote ndizo ambazo zinachukiza Yesu, kwa sababu anasema mnaweka mizigo kwa wale ambao wanataka kuja kwa Yesu, lakini pia nyinyi wenyewe hamtaki kuingia. Kwa hivyo Yesu anataka nini leo? Ni nini anataka? Ndio maana ametuambia tusisumbuke sana na kuosha nje. La muhimu ni kuosha ndani. Na mara kadhaa hata manabii wengi wamesema, ninalohitaji sio sadaka, nataka huruma. God is good. Na kwa hivyo ujumbe wa leo ni upi? Ujumbe wa leo ni kwamba Mungu anataka a sincere and authentic faith, imani ambayo ni ya ukweli inayotoka katika moyo. Na moyo, kwa moyo kuna nini? Kuna upendo, kuna huruma, kuna utumishi. What I need is love, is compassion, ni huruma. Ndio maana Yesu anakasirika, huyu mtu amekuja kwake na ni Sabato. Huyu mtu hajaipata mtu ya kumsalimia. Remember wakati wa Yesu ugonjwa wa ukoma, wacha hata ukoma, wakati wa COVID, do you know, wengi wetu tuliwekwa alama ya jehanamu wakati wa COVID. Mnakumbuka hata kulikuwa story hapa Nakuru, msichana ambaye mpaka mama yake hawezi mtembelea, mzazi wake. Kwa hivyo kwa COVID watu wengi walisahau Mungu. Nakumbuka ile parish nilikuwa si mahali hapa tu Bangladesh, sababu ya hata ya uhasama wa jamaa wawili walikuwa na uadui, na jamaa alikuwa ametoka China 2019, na sasa kila mtu anaambiwa ataje wale wamekuwa China, na sasa ni 2020. Jamaa alipatiana yeye alikuwa China na alikuwa 2019, na jamaa akaja akachukuliwa, hata hakukuwa kufunga nyumba. Do you know alikaa hiyo quarantine time, nyumba haiko. Hiyo ndio uzuri tu ya COVID. Nyumba yake ilikaa bila kifungo, hakupewa nafasi ya kufunga. Alikuja akachotwa kama mwewe, akapelekwa quarantine, na siku aliyorudi alikuta buibui ndio iliwekwa mahali ya kifuli. Are we there? Na kwa nini, nani alimpeana? Ni rafiki wake wa wapi? Catholic. Wote walikuwa Katoliki. God is good. Kwa nje ni Wakatoliki, lakini kwa mioyo wako mbali. Ndiyo leo masomo yetu inatuambia, je, analohitaji Mungu ni nini? Sio marembo ya nje, ni marembo ya ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mama mmoja siku ingine aliambiwa na mzee, my wife, leo tunataka tukaone mama. Are we there? Tukaone nani? Kwa hivyo ufanye shopping. Akaulizwa ya pesa, akamuuliza unataka pesa ngapi? The wife akasema nataka tu 3,000 itatosha.
Akamuuliza, my dear, 3,000 itatosha shopping ya mama na hatujaenda hii? Itatosha. Mzee sababu ya kutaka kutii na amani akapatiana 3,000 na shopping ikafanywa, na ikawa baada ya misa waende ni wa huko upande ya kwetu Moro, lakini wanakaa Nakuru, lakini sitaki kuambia ni area gani. Na wakaanza kuelekea kufika hapa St. Rwanda, barabara imekaa namna hii. Kwa kina bibi ni pande ya Bagaria, kwa mzee ndio Moro. Mzee akaenda ameangalia Njoro, akamuuliza mzee, kwani ulisema aje? Nilisema tunaenda kuona mama. Ati tunaenda kuona? Akamwambia na hii shopping itatosha. Haujajua una mama wawili, kumbe ndio mnakaa na mzee wako ama na mke wako, lakini bado wewe unashikilia mama Sasa imekataa kutosha, lakini mbeleni ilikuwa ina unafiki.
Moja.
Una wazazi wangapi? Yale unayotenda kwenu pia tenda kwa kina Awilea, licha ya kwamba hata hakufurahishi, lakini alikuzalia. Awilea. Hii ndiyo ambayo Yesu anatuambia leo, yale yaliyo ndani yaambatana na yaliyo nje. Hii ndiyo sababu Mungu anahitaji mioyo minyofu. By the way, kwa nini tulianza kwa jina la Baba Misa? Why did we start with the sign of the cross? Mungu ni mwema. Kwa nini kila wakati tunajiweka alama? Kwa sababu ukisoma Ezekieli 9 inasema hivi, Mungu atajua watu wake kwa njia ya alama waliowekwa. Na kwa hivyo kila wakati unapofanya ishara ya msalaba, you mark yourself to belonging to God. Hii ndiyo sababu tunafanya ishara ya msalaba, na hiyo ishara ina mark, ina confirm yale ambayo tuliweka nadhiri katika ubatizo. Ndiyo saa zingine kwa kupungukiwa neema tunaenda kinyume, lakini kumbuka, kwa njia ya ubatizo tuliwekwa alama ambayo haifutiki, na hiyo alama tunatambulishwa na Mungu. Na ukikumbuka katika siku ya ubatizo tuliulizwa, je, wamkataa shetani? Tukasema Na mambo yake yote Na ujanja wake wote.
Namkataa. Nayakataa. Nayakataa.
Hiyo ni muma, na huo muma unafanya tuwekwe alama inayodumu milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo leo Mungu hataki, anataka tuwe a sincere and authentic faith. Number 2, ni nini Mungu anayohitaji leo anapotuambia mioyo yetu iweze kutakaswa, sio nje? Sababu Mungu anatuambia guard your heart and your mind. Chunga moyo wako, chunga mawazo yako yakinge na yule mwovu. Namba 3, Mungu anatuambia nini? Anatuambia pia hataki Wakristo ambao wanaitwa